Unajua ni nini kinakufanya we shabiki namba moja na kuwa tofauti na wengine? Ni kufahamu kwamba wanacheza unashinda, na kila kipyenga ni nafasi ya wewe kushinda.
Kama kawaida.
Bwana, umekuja kushuhudia mechi ya Yanga na KMC. Kipi ambacho kilikuvutia mpaka wewe ukaja hapa uwanjani ukiwa umevaa jezi ya Simba?
Kitu kilichonivutia ni kitu kimoja. Yanga amecheza vizuri ila kuna sehemu amekosea. Ila ungekuwa amefight vizuri ndio wangeshinda.
Unahisi wamefeli wapi?
Walipofeli labda nizungumzie kitu kimoja. Ila nimekuja baada ya dakika 45, ila kipindi cha pili siangalia sana kivile.
Bwana, draw ya FA imetolewa, mnakutana na Azam. Yanga anawaambia anaombea sana mfunge Azam ili mje waoneshe kwamba ni namna gani walishinda lile bao moja tarehe 8 na bado wamepania kuwafunga bao zaidi ya hilo goli moja.
Sasa kama wameshinda kama mechi ya leo wameshinda hata kufunga hata goli moja. Sasa watawezaje kukutana na Simba? Labda wanaweza kukutana labda kufunga hata goli moja.
Lakini na wao wanasema kwamba nyinyi kama mlishindwa kuwafunga wao, mkakubali kipigo cha bao moja, mnajiaminisha vipi sasa kuelekea
Ndio nataka tukutane sasa, kama wameshindwa kufunga hata goli la leo hata moja kwenye mechi ya kirafiki, tunaomba tukutane hiyo itakayofika tarehe 4.
Bwana fresh.